Ndugu wananchi, kupitia mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka 2023, ni waasi na niombe Watanzania wenzangu tushirikiane na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini pia kupitia taasisi na vyombo vya ulinzi na usalama kama walezi na azia ndio masuuli nambari moja. Walezi, wanajamii wenzangu, wa Tanzania wenzangu, tunalo jukumu kubwa la kuhakikisha tunaendelea kuhamasisha na kudumisha malezi bora, kwani waathirika wakubwa ni vijana wetu na watoto wadogo ambao kimsingi taifa linakosa nguvu kazi. Ndugu wananchi, kumbuka kwamba vijana wale ndio vijana ambao ndio vijana wa taifa la kesho. Vijana wale tunawategemea kwa masuala ya maendeleo mbalimbali. Hivyo nitoe rai, ndugu walezi, akina mama nyumbani, wazee, baba zetu, tuendelee kuwachunga vizuri watoto wetu. Pia tuendelee kuimarisha masuala ya malezi bora na maadili ili kuona tunaisaidia serikali, lakini pia tuendelee kutoa ushirikiano kwa mamlaka zetu ili kuona tatizo hili la athari za dawa za kulevya inafika ukomo kwa nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya ni taasisi ya serikali iliyokuwa chini ya Ofisi ya Waziri Mkuu. Taasisi hii ilianzishwa mwaka 2017 kwa sheria ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya ya mwaka 2015. Mamlaka hii ilianzishwa kwa lengo la kuongeza mapambano juu ya tatizo la dawa za kulevya. Mamlaka hii inatimiza majukumu yake kwa kutumia nguzo kuu nne. Nguzo ya kwanza ni kupunguza upatikanaji wa dawa za kulevya, kwa Kiingereza tunaita supply reduction.
Kwa niaba ya mkuu wa wilaya, kwanza ni washukuru wenye viti wetu wa serikali za mtaa, ni sehemu ya ufanikishaji wa jambo hili la mwenge ambao leo tunalimaliza leo.
Katika nguzo hii tuna mamlaka inadhibiti dawa za kulevya kwa inadhibiti uingizaji, usambazaji pamoja na uzalishaji wa dawa za kulevya, ambapo mamlaka inafanya ukamataji wa dawa za kulevya pamoja na wauzaji wa dawa za kulevya.
Mungu awabariki sana, kama mbunge wenu, kama DC wenu, meya wenu na madiwani wanatambua uwepo wenu na kazi zenu mlizozifanya.
Lakini pia inadhibiti uzalishaji au kilimo cha dawa za kulevya ikiwemo bangi pamoja na mirungi.
Asanteni sana na Mungu awabariki. Nendeni kwa
Lakini pia mamlaka inakusanya taarifa mbalimbali za wauzaji wa dawa za kulevya na kuzichambua.
DJ.
Nguzo ya pili katika mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya ni kupunguza uhitaji wa dawa za kulevya au demand reduction. Katika mkakati huu tunatoa elimu tukiamini kwamba elimu ndiyo nguzo sahihi ambayo inatumika katika kusaidia jamii isijihusishe na matumizi ya dawa za kulevya, ambapo kwa mwaka 2022 mamlaka imeandaa mwongozo wa utoaji elimu ambao huo mwongozo unatoa elimu sahihi na kwa mbinu sahihi ili kumsaidia mwelimishaji anayetoa elimu juu ya dawa za kulevya aweze kujua ni namna gani ataweza kuwaelimisha watu katika makundi mbalimbali ya kijamii.
Mwenge oye! Mheshimiwa DC, mimi halaiki hii sio mzungumzaji, na utaziona nikirudi bungeni, naenda bungeni nikirudi afisi zetu zitaendelea. Mheshimiwa DC, nimekusikia unalalamika hapa, unasema tunawaalika watu hawaji, tuvuke kwa pakacha na fujo hatukosi.
Na nguzo ya tatu ni kupunguza madhara yanayotokana na dawa za kulevya au harm reduction. Katika mkakati huu mamlaka inasimamia huduma zote zinazotolewa katika vituo vya tiba ambavyo vinahusisha matumizi ya dawa za kulevya, ambapo mamlaka inaandaa miongozo mbalimbali ambayo inahusu matibabu ya watumiaji wa dawa za kulevya.
Na nikuombe Mheshimiwa DC pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama kwamba wilaya yenu mjue kwamba kuna vyama vya aina gani.
Na katika nguzo ya mwisho kabisa ni ushirikiano wa kimataifa.
Wajibu wa vyama vya siasa
Kama tunavyosema, dawa za kulevya ni tatizo mtambuka, kwa hiyo linahitaji jitihada za pamoja katika kupambana nalo.
ni kuwasaidia wananchi kwenye eneo husika.
Hivyo mamlaka inashirikiana na wadau mbalimbali, inashirikiana na taasisi mbalimbali za hapa nchini pamoja na taasisi nyingine za nje ambazo zinashiriki katika udhibiti wa dawa za kulevya.
Na leo nataka niwape somo kidogo. Tulipoanzisha mfumo wa vyama vingi mwaka 90.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.